Smart Generation ambao ndio wanaibeba kampeni hii ya Naweza na Sitetereki kwa vijana, Naweza kwa ajili ya wanaume upande wa wazazi, lakini lengo ni lile lile la kuhakikisha tunawafanya watu wengi sana wajue umuhimu wa baba au mume kuweza kuhakikisha anakuwa sehemu ya malezi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili tuweze kumpata mtoto ambaye ana afya, sio mtoto tu na mama yake. Taratibu ni zile zile kuhakikisha tunawafanya watu wengi wafahamu kuhusiana na kupishanisha kati ya mimba na mimba kwa miaka miwili, lakini pia kuwafanya mama akaendelea kulala kwenye chandarua chenye dawa kuanzia mwanzoni kabisa mpaka anakuja anazaliwa mtoto. Sehemu kubwa sana ya wanaume kuwa sehemu ya kuwapeleka kina mama clinic. Sasa Sheikh Kipozeo kama ilivyo title yake Sheikh, maanake ni mtu ambaye kwenye jamii amekuwa akifanya kazi kubwa sana kwa upande wa kiimani, lakini na kijamii kwa ujumla, na watu wako sehemu nyingi sana. Kwa hiyo mimi nikasema nimtafute Sheikh Kipozeo na yeye pia kule anakofika ambako pengine mimi sitoweza kufika, aweze kupeleka ujumbe wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillahi wahdahu wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
kwanza nashukuru sana kuweza kualikwa katika jambo hili muhimu kabisa. Tunazungumzia kuhusu afya kwanza. Afya ni kitu muhimu sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba, yeye anasema hivi: Allahumma inni as'aluka al-afia, ewe Mwenyezi Mungu, kwa hakika mimi nakuomba unikirimu afya, yani unipe afya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa as'aluka shukra ala al-afia, na nakuomba unipe nafasi ya kushukuru juu ya hiyo afya ambayo umenipa. Kwanza unaiomba ile afya kwa Mwenyezi Mungu, alafu unamwomba Mwenyezi Mungu akupe nafasi ya kushukuru juu ya ile afya ambayo kakupa. Hivyo afya si kitu cha mchezo, kwa sababu bila ya afya huwezi kuyadiriki majukumu yako ya kawaida ya kila siku, tena majukumu muhimu kama hayo ya kulea watoto, kutunza mke, achilia mbali watu wanaokwepa majukumu. Watu wanaokwepa majukumu ni wale ambao wao wananunua tu mwanamke kwa muda mfupi. Kwa hivyo tunatakiwa tuwajali wake zetu na tuwajali watoto wetu, kama alivyosema Mr. Masoud Kipanya hapa kwamba kuna hili jambo la kulala hali ya kuwa wamejifunika chandarua ni muhimu, kwa sababu malaria ni ugonjwa mmoja mbaya sana. Mara moja mtu anaweza akaaga dunia, hasa akiwa mtoto mchanga. Kunyonya mtoto unapomlea anatakiwa anyonyeshwe. Qur'ani imeeleza vizuri tu, walwalidatu yurdhi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha'a, yani wazazi wa kike wawanyonyeshe watoto wao miaka miwili kamili, kwa mwenye kutaka kutimiza hukumu za unyonyeshaji anyonye mtoto miaka miwili. Mimi niliambiwa na baadhi ya wazee wangu kwamba mimi binafsi nilinyonya miaka mitatu. Wakawa wanaweka pilipili katika ziwa, katika titi la mama yangu mimi. Basi mimi nikawa nawachukia wale wanaoweka pilipili. Yuko mwanachuoni mmoja wa Kiislamu anaitwa Sheikh Muhammad al-Busairi, alisema hivi: an-nafsu katifli, nafsi ni kama mtoto mchanga, in tuhmilhu shabba ala hubbi radhaa, ukimzoesha kunyonya mpaka anaota ndevu atanyonya tu. Wa in taftimhu yanfatimi, na ukimzuilia anazuilika. Kwa hiyo kunyonya ni kitu muhimu sana, yani watoto wanakuwa na nguvu. Nguvu haziondoshwi na chandarua, yani kujifunika chandarua au kulala hali ya kuwa umeweka chandarua Wewe na familia yako, yani wewe na mke wako na mtoto wako, si sababu kabisa ya wewe kupungukiwa na nguvu za kiume, sijui si kweli. Kuzaa kuna utaratibu, lazima utaratibu ufuatwe. Hata baadhi ya maswahaba wanasema kunna na'zilu wal Qur'anu yanzilu, yani wao walikuwa wana unajua la haya fi dini, katika dini hakuna haya, unaweka wazi vitu. Kunna na'zilu, hii wanasema maswahaba wa Mtume Muhammad kwamba sisi tulikuwa tukimwagia nje zile sperms, mbegu za uzazi tulikuwa tunamwagia nje, wal Qur'anu yanzilu, na Qur'ani inateremka haikutukataza.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani maana yake ni moja katika mipangilio ya uzazi wa mpango tuseme, uzazi bora.
Uzazi bora.
Sasa sio siku zote wewe unajaza mimba tu, unajaza mimba tu, watoto wenyewe kuwatunza huwezi, matokeo yake wanakuja kuwa vibaka, au bahati mbaya Mwenyezi Mungu atunusuru wanakuja kuwa laini laini, vitu kama hivi. Kwa hiyo uzazi wa mpango katika Uislamu unajulikana, upo. Lazima tufanye uzazi wa mpango, sio kuzaa tu ovyo ovyo tu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio kiongozi mkuu wa Uislamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yeye wake wote aliooa ni 11, lakini watoto wake 9 tu. 7, watoto wake 7 tu. Watoto wake 7, 4 wanawake na 3 wa kiume.
Na walipangwa vizuri.
Na Mwenyezi Mungu alituonyesha mfano katika kizazi cha Mtume, wale watoto wake wa kike walikuwa 4, watoto wa kiume 3. Yaani maana yake duniani wanawake ni wengi kuliko wanaume. Sasa ikiwa yeye alioa wanawake wengi kama hao, lakini watoto alionao ni 7. Hata mie nimeoa wanawake wengi, lakini watoto wangu ni 4 tu peke yake. Kwa hivyo mimi nawahusia Watanzania kwamba tushike mafunzo haya ya kutunza afya, ili tupate kizazi bora, watoto wetu wawe bora, ili jamii inayokuja nyuma yetu iwe jamii bora kabisa.
Iwe bora.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam. Sasa jukwaa la Tulonge Afya, hizi ni hatua tu ambazo tunazipitia. Leo mmemwona Sheikh Kipozeo, kuna siku tutamuona kiongozi labda kutoka kwa upande wa Lutheri, Katoliki na kwingine kote, ili mradi tu kwa waumini ambako yani kila sehemu tuweze kufika na message hizi ziweze kufika. Wenzetu wanaaminika zaidi. Kwa hiyo maeneo ambayo wanafanyia shughuli zao kama ni misikitini, makanisani, mara nyingi huwa wanazungumza na waumini. Kwa hivi ni vitu ambavyo watakwenda kuvisisitiza.
Sisi tunahamasisha, umesema vizuri sana Sheikh Kipozeo Masudi, kumwacha mama apumzike kwa muda wa miaka 2, kumwacha mtoto akue kwa muda wa miaka 2 kabla hajapata ujauzito mwingine. Zipo njia nyingi, zipo za kisasa, zipo na za asili. Alichokuwa anauliza mheshimiwa hapo ni yale yanayosemwa kuhusu.
Nashukuru sana Smart Generation ambao ndio wanaibeba kampeni hii kupitia jukwaa la Tulonge Afya. Kwenye hili jukwaa la Naweza kwa sisi watu wazima, nimesema vijana, kuna Sitetereki ambayo nadhani wengine mnaifahamu. Kwa hiyo tuendelee kusaidiana na kuungana mkono kwenye kuhakikisha haya yanawafikia. Bahati mbaya au nzuri, nyie pia mmo, kwa sababu nyie pia aidha mna watoto au mtakuja kuwa na watoto. Kwa hiyo wakati unalichukua hili unalipeleka kwa watu, unalianzishia kwako kwanza. Kama palitokea makosa wewe ulivyozaliwa, mmepishana mwaka mmoja, haya yashapita, lakini wewe una nafasi ya kuleta mabadiliko katika maisha yako. Kwa hiyo linaanzia kwako wewe kama mwandishi ama mtangazaji, alafu linakwenda unalipeleka huko ambako inatakiwa wakapatikana. Mwisho wa siku tunataka kuwa na taifa la watu wenye afya bora. Bas, ni hiyo. Nawashukuru sana, asanteni.